Mtu singelimupata, maisha yako yangekuwaje leo? Si yangelikuwa labda hatarini, ama si ungelikuwa umeshakufa, ama labda si ungelikuwa bado ukingali vile maisha unayo ya sasa. Je, fikiri ungelikuwa njoo yenye uko nayo before. Ulikuwa hauna gari, Mungu amekusaidia umepata gari. Sasa ile siku ufikiria pesa ya gari, kununua gari ungeipata wapi? Unaishi mnyumba nzuri, hamuna nyumba, hulali njaa, hivyo vyote sasa vyote uko navyo, lakini umesahau kwenye Mungu alikutoa, umesahau yule mtele aliyekunani kusaidia, unaanza kumlipa mabaya. Kama ni mume wako unaanza kumlipa mabaya, kama ni mke wako unaanza kumlipa mabaya, kama ni yeye ndio ametuma unafika hapo kote unaanza kumlipa mabaya. Hebu kumbukeni mlikotoka. Ndiyo, hapana kutendea watu vibaya waliokufa njaa kwa ajili yenu ili mka success, waliokubali wakajipana vyao na nini kila kitu ili mka success. Kwa hiyo hapana kuwatendea vibaya. Ndiyo, kama ni mtu wa kwenye familia yenu, hapana kumtendea vibaya. Nakwambia huyo mtu naye mtendea vibaya, ipo siku shida zitakuja kukukuta hizi za hatari hatari. Hata saa zingine kuna shida zingine unaweza kukutwa nazo za kukunyang'anya hivyo vyote alivyokusaidia wewe, baadaye ukabakia kwenye level uliokuwa before ya yale maisha, ama ukawa nani uko nayo sasa hivi mazuri, lakini kuna shida itakuja kukukumba ya hatari ya hatari ambayo itatuma utakuja kumhitaji yule mtu aliyekusaidia ama yule mtu wa kwenye familia yenu ambaye unamtegemea ama ambaye ulikuwa unafikiria. Ipo siku utakuja kumhitaji. Ingalikuwa unajua kwamba ipo siku utakuja kumhitaji ili akusaidia ama ili msaidiane katika shida hii, ama umwambie shida zako, ama labda msaidiane. Hungalisubutu kumlipa mabaya, hungalisubutu kumtendea mabaya, ungemtunza vizuri, mungependana na kusaidiana katika yote. Ungalikuwa unajua kwamba hayo yote ni yeye amekutendea, sio wewe, na bila wewe haungepafiki, hayo yote ungelijua, hungemtendea yule mtu vibaya. Do you get my point? Wengine watu wanatafuta watu kama wao ambao wa kuwatendea vizuri, wa kuwatendea mema, wanawakosa. Wako wanalia, wanasema, Mungu nisaidie nipate mtu wa kunisaidia, wa kunilipia university, wa kunibadilishia mema, ama nisaidie jamaa. Kuna wengine hata wanaomba Mungu, Mungu nisaidie nifike Ulaya, nikifika Ulaya nitakushukuru, nitakutumikia Mungu, Mungu mateso yote niliyoyapitia sitayasahau, nitakutumikia mpaka sasa. Ukishafanikiwa, walio wengi Mungu wakishafanikiwa wanaanza kunani kusahau kwenye Mungu aliwatoa, baadaye wanaanza kutenda maovu, ama baadaye wanaanza kugombana na familia zao na kuanza kutendeana vibaya. Yani inakuwa ni shida mpaka unafikiria kwamba huyu mtu, mpaka unafikiria huyu mtu ni kwa nini nilimsaidia, yani mpaka unafikiria hiyo kitu. Kwa hiyo tusiwe tunaumizana jamani, watu wa mfamili, msiwe mnaumiza famili zenu. Ndiyo, wakati utakufa wewe mtu wa kwenye familia, nani atakayebakia na wale watoto? Kama familia yako utaipenda, kama utaitendea vibaya, nani atakayebakia nao? Ni nani? Hujui kwamba ni ile familia yako ndio itabakia nao watoto, ndio watawalea? Huvijui. Sasa kwa nini uitendee mubaya? Kwa nini? Ingalikuwa unajua kwamba wakati utakufa hiyo familia yako ndio itakayobakia na hao watoto na kuwalea, haitawaacha wateseke. Hao watoto ndio watawategemea, kwa sababu unajua watoto kwenda kulea na watu wengine ambao hawajawazaa, saa zingine wale watu ambao hawajawazaa wanaweza kuwatunza mubaya sana. Ni watu wachache sana wanaweza kulea watoto ambao hawajazaa, wanaweza kuwalea mzuri, lakini wengi wanawalea mubaya na kuwatesa, hata saa zingine kuwaua. Lakini ingelikuwa unafahamu hayo yote, Kwamba wakati wa kufa kwako familia yako ndio itabakia na hao watoto wako, ama ndio itabakia na yawezekana labda wakiwa wako mbali katika zingine nchi, wakalalamikia serikali ili hao watoto wawalete watunze, wasizidi endelea kuteseka ama wasitunzwe na watu wengine, na wakati family ipo. Ingelikuwa unajua hayo, hungalitendea mtu wa kwenye familia yenu vibaya, hungalimtendea vibaya, hungalimuona kwamba ni mubaya. Ingelikuwa je, watoto wako wakienda kulelewa na mtu mwingine ambaye hajawazaa, ambaye sio mama yao, baba yao, ama watu wengine, niambie wale watu watawalea mzuri kweli 100% kama auntie yako, kama nani uncle, kama baba yao, ama kama grandpa wao, ama kama yani familia, kama familia yao watawalea. Wale watoto wakienda nyumbani wataweza kukula vyenye wataweza kukula nani katika nyumba za watu wengine ambao wako wanawalea kama vile walivyokuwa wakikula nani walivyokuwa wanakula kwako, ama jinsi wangekula kwa family zenu. Kwa hiyo kabla ya kutendea mtu vibaya wa kwenye familia yenu, ama kabla ya kutendea mtu vibaya ambaye ametuma hata kama sio familia yenu, lakini ametuma maisha yako una successful anaya change. Haya yote yajifikirie. Hapana kumlipa mtu vibaya na wakati amekutendea mema. Hapana kumtendea vibaya mtu wa kwenye familia yenu ama kumuona yeye nini na nini. Kesho huyo huyo unayemuona hafai. Kesho kumbuka, kesho utamtaka. Utamtaka na kumbuka. Watoto hao unaowatupa na mke. Tomorrow Mungu akiwasaidia, inawezekana uko wa president ama watu wa serikali ama wa roho, nobody know. Kesho ukisikia wameshafanikiwa kimaisha, utaenda utawahitaji tena. Kwa hiyo ingelikuwa ni mzuri usitupe hao watoto na mama yao. Tangia leo tubu hizo dhambi zako. Ndio ungalikuwa unajua hao watoto njoo kesho kutwa wawezekana waka successful wakakutunza weye, hungali watupa na mama yao ama na baba yao na kwenda kwa wengine. Hayo yote muyatie kichwani jamani. Ndio. So mengine nitaongea kwenye next video next time. Merci.